Kwanza niseme alhamdulillah. Alhamdulillah kwa sababu niko salama, lakini Likoni yetu si salama. Likoni yetu si salama. Naongea hivi kwa sababu siko poa, siko poa. Juzi Jumamosi usiku nilikuwa na event Ukunda, tulienda kule kurudi nyumbani kama kawaida yangu. Wakati narudi nyumbani nilivamiwa. Nilivamiwa maana kuna mahali nafika nachukua pikipiki na kuja zangu nyumbani. So nikachukua bodaboda pale kama kawaida yangu, kwa sababu nina vitu vyangu vya kushuti vingi kama nimevibeba, ninakuja zangu nyumbani. Lakini kufika katikati kwenye kichochoro fulani, pana baba mdogo walitokeza, hawa tunawaita chafu, walitokezea kama watano hivi. Tulikuwa na bodaboda pale, ule bodaboda mwenye bodaboda hama kinaka bwaga pikipiki lake kaenda mbio, so wakanishika mimi. Nilijaribu kujielezea pale, jamaa mimi ni Beka nini, lakini hawakutaka kunielewa. Kusema kweli, yani walichukua kila kitu ambacho nilikuwa nacho. Waliniacha tu na suruali na t-shirt yenye nilikuwa nayo, lakini nilikuwa na kofia walienda nayo, viatu pia walinivua. Nilikuwa na bagi ndogo huwa nabeba hapa, ilikuwa imebeba mic zangu zile lapel ambazo zinauzwa 14,000. Kulikuwa na gimbal ambayo nilikuwa nayo kwenye bagi, hiyo gimbal inauzwa 15,000, walienda nayo. Kulikuwa na ID yangu kwenye hilo bagi, kulikuwa na ATM yangu ya cooperative walienda nayo. Yani vitu vingi. Kulikuwa na jacket fulani ile nimevaa ya yellow pia wakaivua. Sasa kwenye hiyo jacket nilikuwa pia nina simu yangu ambayo natumia iPhone 16 Pro Max, pia jamaa alikwala akaenda nayo. Kwa kweli inaniumiza sana, inaniumiza kwa sababu to be honest wamenirudisha nyuma kabisa kwenye safari yangu ya sanaa. Nilijaribu kutafuta na rafiki zangu wakanisaidia. Hiyo Jumapili tulitafuta kwenda hapa na pale, lakini bado hatujafanikiwa kusema ukweli, bado hatujafanikiwa. Watu wengi wamenipigia kunipatia pole, wengine wananiambia Beka pole, kila kitu kitakuwa poa, madhali uko salama wewe mwenyewe. Hiyo ni shukrani kubwa, kwa sababu hata mimi nashukuru kwa kuwa hawakunidhuru, though walitupiga tuna yale mabapa panga hivi ubavu nini, ni maumivu tu nilikuwa nasikia, lakini alhamdulillah niko poa, sijaumia mahali pengine popote, maumivu tu kidogo. Kwa hiyo ni shukrani kubwa, lakini ambacho kinaniumiza ni hivyo vitu walivyochukua. Ile simu ilikuwa na kazi za watu nyingi. Yeah, kwa kweli ndio hivyo, lakini na imani kila kitu kitakuwa poa. Lakini alhamdulillah niko poa, sijaumia mahali pengine popote, maumivu tu kidogo. Kwa hiyo ni shukrani kubwa, lakini ambacho kinaniumiza walitupiga tuna yale mabapa panga hivi ubavu nini.